Kumbukeni habari hii pia,
Kumbukeni habari hii pia,
Mola wake alipomwambia
Mola wake aliyoambia Ibrahimu, nyenyekea.
nyenyekea, akanena nimenyenyekea,
Ibrahimu akajibu nimenyenyekea, yani amejisalimisha, yani ametii sheria za Mwenyezi Mungu, yani amesilimu, yani ni Muislamu. Na
nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
yani akasema nimenyenyekea kwa ulimwengu wote. Naam, naam.
Inaendelea inasema, na Ibrahimu akawahusia wanawe
Na Ibrahimu akawahusia wanawe wawili, Isaka na Ismaili, na pia mjukuu wake wa Yakubu, kwa sababu Isaka ndiye alizaa Yakubu.
na Yakubu pia, na Yakubu pia,
Yakubu akahusia wanawe pia, mjukuu wa Ibrahimu. Naam, enyi wanangu, huyo mjukuu wa Ibrahimu Yakobo anaambia watoto wao, enyi wanangu,
enyi wanangu, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulia dini hii,
hakika Mwenyezi Mungu amewachagulia dini hii, dini ya Uislamu, basi
basi msife ila nyinyi
msifa ila nyinyi mmekuwa wanyenyekevu, yaani mmekuwa Uislamu.
mmekuwa wanyenyekevu.
Naam, naam.
Hii inasema, je, nyinyi Mayahudi na Manasara
Je, enyi nyinyi Wakristo na Mayahudi
mulikuwapo yalipowafikia Yakobo mauti,
mulikuwako kweli? Wenye Wakristo walikuwa, Mayahudi walikuwa wakati mauti imemfikia Yakobo. Tuendelee.
alipowaambia wanawe,
Alipoambia wanawe 12, je, mtamwabudu nani wajukuu wa Ibrahimu baada yangu?
je, mtamwabudu nani baada yangu? Wakasema,
Wanake wa Yakobo wakanena, wakasema nini?
tutamwabudu Mola wako
Tutamwabudu Mola wako
na Mola wa baba zako Ibrahimu
na Mola wa baba zako Ibrahimu na Ismaili na Isaka, Mungu mmoja tu.
na Ishmaeli na Isaka, Mungu mmoja tu.
Yaani kizazi chote cha Ibrahimu, kuanzia kwa Ibrahimu, wote walikuwa wako katika dini ya Uislamu, wanaabudu Mwenyezi Mungu mmoja, hawamshirikishi. Ndio Ibrahimu akaitwa baba wa imani kwa sababu hakumshirikisha Mungu. Hakusema Mungu ni watatu, wala hakusema Mungu zaidi ya mmoja. Alimwabudu Mungu mmoja na akahusia wanawe. Hata wewe ukikuwa wewe ni baba, ukifika nyumbani lazima uambie baba, usicheze mchezo huu, hii mchezo ni mbaya, usivute bangi, usikunywe pombe, pombe ni mbaya, usivute bangi, bangi ni mbaya, usiende kuharibu familia za watu, yaani kutembea kuzini, usizini. Hiyo ndio wazazi inafaa tuamrishe watoto wetu mambo mema, wakinge na mambo mabaya ya kishetani. Kwa sababu gani? Nisomee Qur'ani 5:80,
Qur'ani 5, Qur'ani 5:80.
kwa sababu hii mtaa haikosi hao watu, waambie ukweli.
Hii inasema Al-Maida.
Naam, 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 naam.
Hii inasema 5:80, utawaona wengi, utawaona wengi katika wao.
90
Hii inasema 90 90, enyi mlioamini,
90. Enyi mlioamini, sasa sisi Uislamu ambao wameamini, bila shaka ulevi na kamari
enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa
na kuabudiwa
na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu
na kutazama kwa mishale
na kutazama kwa mishale ya kupiga ramli.
ya kupiga ramli. Hii inaendelea inasema, na kwa vinginevyo vyote hayo
Naam, hadi mingine yote kama kuvuta bangi, kuvuta sigara, hiyo ni yote ni uchafu, ni uchafu, ni kazi, ni kazi.
ni uchafu, ni uchafu, ni kazi, ni kazi ya shetani.
Kweli Mwenyezi Mungu anatuambia wewe ukikuwa unaenda njia mbaya, unaamurisha watoto wako kwa njia mbaya, hapana, hiyo ni kazi ya shetani, ni uchafu. Amrisha watoto wao watende, wamjue Mungu wa pekee na kweli, na wamwabudu huyo kisawasawa vile manabii waliyemwabudu Mwenyezi Mungu kisawasawa.
Nisomee 3:45.
3:45 Qur'ani hii inasema 3:45, nasoma kama ilivyoandikwa,
Naam, naam, naam. Inasema nini? Naam.
inasema kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika Jibrili, e Mariam, Mwenyezi Mungu
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
atakupatia habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume,
za kumzaa mtoto bila ya mume, bali
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
kwa kutamka neno litokalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuambiwa zaa,
la kuambiwa zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
ukazaa pasina kuingiliwa.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariam.
Jina lake, jina la Yesu anaitwa Masihi Isa mwana wa Mariam. Yesu ni Kiswahili. Ukienda Amerika useme unamjua Yesu, hawatakuelewa kwa sababu hamtambui Yesu. Lakini ukisema Jesus watakuelewa, ni huyo mtoto wa Mariamu. Lakini jina lake rasmi kwa Kiyahudi wanamuita Isa, kwa Kiarabu Isa, haibadiliki. Surname haiwezi badilika, kwa maana Qur'ani inatufundisha wewe ukienda kusoma Torati asili, Torati yenye alipatiwa Musa, kitabu cha Musa, utapata jina hiyo inaitwa Isa, ilitabiri Isa. Ukisoma Injili inatabiri Isa, ukisoma Qur'ani inatabiri Isa, si Yesu. Yesu wamebadilisha tu, lakini hakuna mtoto wa Mariamu aliitwa Yesu, kwa sababu Yesu inaenda tu kwa East Africa peke yake. Ukitoka East Africa ukienda kwa Wafrezi wanamuita Yesu, ukienda Brazil wanamuita Bebeto. Jina linageuka. Mbona jina yako ukiitwa Ngugi, ukienda Amerika utaitwa Ngugi. Mbona ya Yesu nabii mkuu libadilike jina lake na lako halibadiliki? Ni ukienda kusoma katika pronounce ya maneno surname haibadiliki, inabaki vile vile. Kama for example mimi naitwa Hassan Mulefu, nikienda Amerika Mulefu iwezi potea, kwa sababu hiyo ndio surname yangu, haipotei, haipotei. Nikienda pale popote haipotei. Jina la Yesu rasmi ilikuwa hata ukisoma Torati, ukisoma Injili, not Torati, Injili, ukisoma katika Zaburi, jina la Daudi lilibaki surname Daudi. Ukisoma Musa, surname yake ilikuwa Musa. Hakuna kitu ya Moses. Hawa wazungu walikuja kutukoroga kwamba wakabadilisha ili waweke katika pronounce ya wao kwa kizungu, ndio mjue kwamba familia yote ya Mungu inatoka katika Uingereza, na hakuna nabii yoyote ametoka Italia, ametokea sehemu za huko Amerika. Lakini ukipata hizi makanisa zote mingi kichwa yao ni England, mingi zimetokea England na Amerika uzunguni, lakini hakuna nabii yoyote ametokea huko. Sisi Afrika tunajivunia kwa sababu masahaba walitoka hapa, yaani wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ile mwito yenye mnasikianga Allahu Akbar, Allahu Akbar kila kwa msikiti duniani mzima, hiyo adhana imetungwa na Mwafrika kutoka hapa Abash, Ethiopia. Tunajivunia kwa huyo mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndio alikuwa na wanafunzi wengi duniani. Hakuna nabii anamshinda kwa wanafunzi, kwa sababu yeye ametumwa duniani. Ni kama rais wa dunia, lazima kila nchi akuwe na mjumbe wake anamwakilisha pale. Kitu kikifanyika tayari ripoti inafika on the time, inamfikia kwa sababu yeye ndio kiongozi. Lakini ni kama rais wa Kenya, anaongoza Kenya mzima. Kila kitu kikitokea kwa kaunti yoyote anapata habari kwa haraka sana, kwa sababu ako na wajumbe.
Wanaangalia hizo maneno, yaani seneta kila kaunti anachunguza habari ikitokea katika kaunti hii anapelekea rais, rais, kuna kitu kimekosekana kaunti hii na hii na hii na hii. Rais anajua, anasema twende kufanya, wanatekeleza. Hivyo ndio inakuwa. Naam. Je, wewe Yesu wakati umekuja, wewe ni mtume wa wapi? Wa dunia mzima ama ulikuja katika wana wa Israeli peke yao? Qur'ani inatuambiaje? Qur'ani, nisome Qur'ani.
Qur'ani 66 61:6
Naam. Naam. 61:6.
Inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa,
Naam. Wakumbushe. Yaani hii ni ukumbusho kwa Nabii Muhammad, anamuelezea wakati Nabii Isa wakati alikuja alimwambia nini?
na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi,
Naam. Kuambia wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu Bani Israeli,
nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu
nisadikishayo kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema.
katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu.
Yaani mtume anatabiriwa katika Injili saa hii, yaani good news. Nabii Isa anatabiri mtume ambaye atakuja nyuma yake. Naam, tuendelee. Naam.
Inasema ya kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad, na maana ya majina mawili yote haya
Naam, ambaye jina lake litakuwa Ahmed au ama Muhammad. Maana ya majina haya mawili ni moja tu.
ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa, mwenye maneno mazuri na vitendo vizuri na kila chake, kwani hiyo vyote ni vizuri.
Maana yake ni mwenye kushukuriwa, mwenye maneno mazuri na vitendo vizuri. Kwani hiyo yote, kwani ukisikia mtu anaitwa Ahmed ama Muhammad, yani maana ya hiyo jina ni mwenye kushukuriwa, yani anashukuru kwa kila jambo na ni mpole na mwenye kunyenyekea, kutii sheria za Mwenyezi Mungu, mtiifu. Yani ukisikia maana ya Ahmed ama Muhammad, ujue ule jina maana yake ni mtiifu, yaani mwenye kuheshimu kila neno ambayo yenye utamwambia, hata ikiwa mbaya, lazima afikirie hii, kwa nini umekuja kukaniambia? Maana yake ni hiyo, mtiifu, mwenye kutii sheria za Mwenyezi Mungu. Je, wewe ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu, Mungu anatuambiaje? Nisomee 18 sura 18 Qaf
Suratul Kahf
aya ya kwanza hadi ya 4.
18 aya ya kwanza.
Tusikie. Sasa hapa tunaanza kuzungumzia kuhusu Yesu. Tujue Qur'ani inatufundishaje. Watu wanasema ati Yesu, Yesu, Yesu ni mtoto wa Mungu, ati ni mwana wa Mungu. Hii ni kusingizia tu, kitu hakuna maandiko na hakuna kabisa. Soma Qur'ani alafu tuingie katika Biblia tuwaonyeshe.
Qurani 18
18:1 hadi 3.
inasema sifa zote njema
Naam. Sifa zote njema
zinamstahiki Mwenyezi Mungu
zinamstahiki Mwenyezi Mungu
ambaye amemteremshia mja wake Nabii Muhammad
ambaye amemteremsha nabii wake Muhammad.
kitabu kitukufu hiki.
Kitabu gani? Kitabu cha Qur'ani kimeteremka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, kinasemaje?
Inaendelea inasema,
Inasemaje kuhusu Yesu?
wala hakukifanyia kuwa ni upogo.
Wala hakukifanyia hii Qur'ani ni upogo, yani urongo. Ukisikia neno upogo, yani urongo ama iko na makosa haina. Naam, endelea.
Inasema imetengenea vizuri
Naam. Yani kimetegemea vizuri, yani hakitaki support, chenyewe kinajitegemea chenyewe peke yake. Qur'ani inajitegemea, haitaki durusi ama chochote kikuje kusupport Qur'ani. La. Naam, tuendelee.
ili kiwaonye watu adhabu kali toka kwake.
Ili kiwaonya watu wote. Ukisikia kitabu Inasema watu, ama aya inayozungumza kwa watu ni watu wote, ukuwe Mkristo, ukuwe Muislamu, ukuwe Mbudhi, ukuwe humjui Mungu, ujue wewe ni mtu tu. Kitabu hiki kinakuhukumu. Naam,
Iwaonye adhabu kali toka kwa Mwenyezi Mungu
kiwaonye kwamba adhabu kali itokayo kwa Mwenyezi Mungu
na kiwape habari njema
na kiwapatie habari njema. Yesu ndiye alikuja na habari njema. Naam,
wale wanaoamini,
wale ambao wanaamini,
ambao wanafanya vitendo vizuri,
ambao wanafanya vitendo vizuri, wanapata sheria za Mwenyezi Mungu ya kwamba
ya kwamba wapate malipo mema.
wapate malipo mema. Ukifanya vitendo vizuri na ukafanya vitendo vizuri na ukapata sheria za Mungu, utalipa malipo mema. Endelea.
Inasema wakae humo katika malipo hayo milele.
Naam, wakao humo, wakao humo malipo mema milele.
Inaendelea inasema, na kiwaonye wale wanaosema,
Naam. Ya pili sasa, wameonya watu wazuri ambao wanafanya vitendo mema, wanamheshimu Allah, wamejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo kitabu kinawaonya na inasema ukifanya hivyo utalipa malipo mema. Tutakuja hapo. Endelea. Na watu wabaya,
na kiwaonye wale wanaosema
naam, ambao hao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, hivyo kitabu kinawaonya.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu, yaani Mwenyezi Mungu ako na mtoto pasina kujua, hata hawana aibu ati Mungu ako na mtoto. Tutakuwa umemdunisha, umemleta kwa kiumbe. Hata ng'ombe itakuwa adhibu, kwa sababu ng'ombe imeumba mbele ya binadamu. Naam, endelea.
Inasema
Kiwaonye,
kiwaonye wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto, hao hawana elimu juu ya jambo hili,
naam, teremka hao. Kweli ukidai kwamba Mungu ako na mtoto hauna elimu, kitu ya kwanza.
wala baba zao
Wala baba zao wenye wamekufundisha kwamba Yesu ni mwana wa Mungu hawana elimu,
hawana ujuzi juu ya jambo hili,
hawana elimu. Na mteremka, ila
ila wanalisema tu.
kweli wanaisema tu, hakuna kwa vitabu. Kama iko mtu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, kama iko kwa vitabu, hata andiko tu iseme Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, kutoka Genesis hadi Revelation, iseme tu hiyo andiko liseme Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Mimi nimesoma hiyo Biblia sana, sijawahi kutana na andiko kama hiyo. Nikikuwa mtu anitolee katika Biblia ithibitishe kwamba hii Qur'ani ya kitabu cha Mtume Muhammad ni kiko na urongo. Endelea.
Inasema ni neno kubwa, ni neno kubwa hilo litokalo katika vinywa vyao.
Naam, ni neno kubwa. Wewe ukisingizia Mungu ni neno kubwa sana. Ukisingizia Mungu kwamba kudai kwamba Mungu ako na mtoto ni singizio kubwa sana. Yaani utakuwa umetenda kosa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu unamsingizia. Hakuna andiko ambalo linasema hivyo ati Yesu ni mwana wa Mungu, hamna. Ama Yesu ni mtoto wa Mungu, hamna andiko kama hiyo katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Naam, endelea.
Inasema hawasemi ila uongo tu.
Naam. Kweli wanasema ni urongo tu, kwa sababu kama andiko ingekuwa, Uislamu ungekuwa kwanza kuhubiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kama ingekuwa ni ukweli, wangekuwa wanasema ni ukweli Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Muislamu angekuwa mstari ya mbele, tunaelimisha. Hata tungekuwa kwa msikiti, tungekuwa tunatembea hata kwa mabasi, tunasema tutembea na Yesu. Muumini anasema tutembea na Yesu. Tungefanya sana na tungeimba sana kuhusu Yesu kama ingekuwa hivyo, kwa sababu hatujapata hiyo andiko katika vitabu za Mwenyezi Mungu. Na vitabu ya Mwenyezi Mungu ni nne. Ukianzia na Torati, kitabu cha kwanza, cha pili ni Zaburi, cha tatu ni Injili na cha nne ni Qur'ani. Hizo ndio vitabu, na hii katika hizo vitabu hamna kitu kama hiyo ati Yesu ni mwana wa Mungu. Na sisi tunawaonya kwa sababu kitabu cha Qur'ani kinasema tuwaonye ambao wanadai kwamba wanamsingizia Mwenyezi Mungu kwamba
Nafsi yako,
Ujiangamize nafsi zako,
labda ujiangamize nafsi yako.
kwamba ukidai kwamba Mungu ako na mtoto ama Yesu ni mwana wa Mungu, utakuwa unajidanganya nafsi yako. Naam,
Labda ujiangamize nafsi yako kwa kusikitisia hali hiyo, kuwa hawaziamini hadithi hizi unazowapa.
naam, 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 naam. Kweli Mtume anaelezewa hii maneno yenye umewafikishia ni maneno makubwa sana, wazingatie, warudi nyuma katika vitabu za Mwenyezi Mungu, waanze kuchambua kwamba kufikiria hiyo maneno yenye wamsingizia Mwenyezi Mungu waweze kuacha, wakuje katika njia ya ukweli, nayo ni njia ya Uislamu. Hiyo ndio Qur'ani. Je, hawa watu si Wakristo tu walitangulia kusingizia kwamba Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu? Hata Mayahudi kabla Wakristo waanze kusema hivyo, Mayahudi walikuwa wanasema hivyo. Nisomee 9:30 Qur'ani.
9:30 Qur'ani.
Hiyo ndio sura ambayo peke yake kwa Qur'ani haijaanza na bismillah, kwa sababu ni sheria ambayo ilitoka katika sheria zile za Musa zikanukuu katika Qur'ani. Hiyo ndio sura ya 9.
9:30 Qur'ani inasema, inasoma kama ilivyoandikwa.
Inasema nini? Teremka. Naam.
9:30 inasema, na Mayahudi wanasema
Inasemaje? Naam. Mayahudi walikuwa wanasema,
Uzairi ni mwana wa Mwenyezi Mungu,
walikuwa wanasingizia Uzeri kwa sababu Uzeri alikuwa mchaji Mungu, alikuwa mtiifu kwa Mwenyezi Mungu, wakasema huyu anaweza kuwa mtoto wa Mungu. Naam.
na Wakristo wanasema
Na Wakristo wakakuja kusema,
Masihi Isa mwana wa Maryam,
wakati waliona Yesu amezaliwa pasina kuwa na baba, wakasingizia kwamba Mungu ati mtoto wa Mungu. Naam.
Masihi ni mwana wa Mungu.
Masihi ni mwana wa Mungu, yaani Yesu ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Naam.
Hayo
Hayo
ndiyo wanayosema
wanajidai wakisema kwa midomo zao,
kwa vinywa vyao pasina kuyapima,
hawapimi hata hawana aibu ya kusingizia Mungu. Na wanaiga
wanaiga maneno ya wale waliokufuru kabla yao.
maneno yenye walikuwa hamtambui Mungu, walikuwa wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, kutengeneza masalamu, kuabudu mizimu, kuabudu mashetani. Hao ndio walikuwa wanamkufuru Mungu, wanaiga kwa hizo ni miungu zao, wanaiga, wanamsingizia Mwenyezi Mungu. Naam, teremka.
Inasema Mwenyezi Mungu awaangamize.
Mwenyezi Mungu awaangamize. Endelea.
Inasema Mwenyezi Mungu awaangamize wanaogeuzwa namna gani hawa?
Naam. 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 Mwenyezi Mungu anasema msipoacha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kudai kwamba Isa bin Maryam na Wayahudi wanadai kwamba Uzeri ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, wasipoacha Mwenyezi Mungu atakuja kuangamiza siku ya mwisho, atawapelekea motoni. Je, wewe ukishapata habari hii, umenyenyekea, umeabudu vizuri, malipo yako ni nini? Nisomee Qur'ani 40:40.
Qur'ani 40:40
Sijaenda kwa Biblia, nimefundisha Qur'ani watu waweze kuelewa Githurai.
kabisa.
Qur'ani inajitoshesha kuhubiri palipopote pasina kuingilia kitabu cha ingine.
Kabisa.
Na mmesikia, mmepata habari, na tutapitia kwa Biblia tuwaonyeshe namna ya Biblia inasemaje kuhusu Qur'ani. Naam,
Qur'ani 40:40 Inasema afanyaye ubaya
inasemaje? Naam. Yaani Mwenyezi Mungu anasema ukifanya mabaya
utalipwa ila sana huo uovu wake,
utalipwa sawa na ubaya yako, na ukifanya wema,
na afanyaye wema akiwa mwanaume
ukikuwa mwanaume ama mwanamke, naye shariti hiyo, naye sharti ukuwe Muislamu, na basi hao ukisikia sharti ukuwe Muislamu, yani sharti ukuwe unamnyenyekea Mwenyezi Mungu.
au mwanamke, naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi
Maana ya Uislamu ni kujinyenyekea, yani kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Lazima Mwenyezi Mungu anasema sharti ukuwe umejisalimisha kwa nani?
kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, endelea.
Inasema naye ni Muislamu, basi Hao
Naam, naam, Malipo yako sasa mwisho
wataingia peponi, peponi, paradiso, peponi
wanaingia wapi? Wapi? Ukikuwa umejisalimisha kwa nani unapata nini?
kwa Mwenyezi Mungu. Unaingia peponi
Kisha tumemaliza funika Qur'ani, weka kando, tuingie katika kitabu cha Biblia.
kabisa.
Yesu wakati umetumwa ulituambiaje? Kwa sababu unatuambia ukisoma Mathayo 11:29 inasema mimi ndio njia, hata usisome, mimi ndio njia na uzima wa milele.
Mathayo 11,
Hakuna mtu anakuja kwa Baba ila Yesu. Watu wakamijika hapo bila Yesu, wakaanza kuimba Yesu. Sio hivyo. Ukipata mienendo ya Yesu unapata paradiso. Hiyo ndio Yesu alikuwa ananukuu. Sio vile mnafundishwa wakati ukiimba utapata. Mimi nashangaa mtu anaimba katika nyumba ya ibada, anaenda kuimba, anaimba, anasoma basi moja, anatoka anasema. Lakini mimi sijawahi ona nabii yoyote ambaye aliimba na hiyo wimbo ikasema tuimbe. Tungekuwa Uislamu wa kwanza, kwa sababu sisi tunaambia ukienda katika maombi unasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu. Vile nini inasema, nisomewe kitabu cha Ezra.
Ezra,
Pale paswala Ezra ngapi inakuwa?
Nehemia, Yeremia,
Ezra, kitabu cha Ezra 8:4 ama ni 6:8.
Ezra
Hebu angalia 6:8 hapo, najua sio huko Yeremia.
6:8,
Nataka Ezra
Ezra
akapanda mimbari hapo hapo
aha 8 ngapi?
8 6:8.
6:8, 6:8.
Angalia 6:8. Naam,
Hii inasema
kuhani mkuu.
kuhani mkuu. Wacha nifike hapo. Inasema hivi 6:8
Naam, ni kitabu gani? Ni Nehemia ama ni?
6:8. Nehemia.
Naam.
Inasema naye Ezra kuhani
Naye Ezra kuhani,
akasimama juu ya mimbar.
hiyo ni kitabu gani?
Ezra,
Biblia. Kitabu cha Biblia, kitabu gani?
Biblia Ezra 8:4.
Ezra ngapi? 8:4. Uende kusoma Biblia yako usikie, alafu utafakari maneno yenye utasoma hayo. Soma mwalimu.
Inasema naye Ezra kuhani mkuu
Naam. Naye Ezra kuhani mkuu
akasimama juu ya mimbari ya mti
akasimama mimbari ya mti, na hiyo mimbari inapatikana kwa msikiti. Mimi sijawahi ona mimbari ikikuwa katika church ama kwa Orthodox, hii church ya Ethiopia, ama ukienda kwa Hindi huwezi pata mimbari. Ukienda kwa msikiti ukisikia mimbari iko wapi, watakuonyesha iko mbele. Penye imamu anasimama, kiongozi wa Uislamu akiswalisha, anasimama hapa, mimbari inakuwa kwa mkono wa kulia.
kabisa.
Hiyo ndio inaitwa mimbari. Iki siku ya Ijumaa kama kesho, imamu atatoa hutuba vile Ezra anataka kutoa hivyo. Sikia, Ezra alitoa hutuba katika mimbari.
Inasema waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo,
Na walikuwa wamefanya kwa kusudi ya kutoa hutuba, na karibu
na karibu naye wamesimama Matithia.
naye. Nataka watoto wakuje hapa kama watoto watatu. Njoo wewe, njoo brothers, kuja tunafundishana, yaita hadi kwa ubaya. Wewe njoo, hata wawili wametosha. Na
Inasema
nimuone vile kwa msikiti vile tunapanganga, tuone. Hii ni swala tunaelekea kwa kuswali, kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ezra anasema nini?
na karibu naye wamesimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maseya mkono wake wa kuume,
Na karibu naye Mtisia amesimama na Shema na Anaya hayuko na Uria hayuko na Elikia hayuko na Maseya hayuko. Hii ni mkono wa kuume.
na mkono wa kushoto Pedea, Misbeli na Malkia Na Hashamu na Hasbadi na Zakaria na Meshulamu.
Mkono wa kushoto Pedea, Mesbeli na Na Hashamu na Asbadi na Zakaria na Meshilamu.
Inaendelea inasema Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote,
Na Ezra alifungua kitabu mikononi mwake wote, watu wote, naam,
mahali alipokuwa juu ya watu wote,
walikuwa mbele ya watu wote.
na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
Alipokifungua watu wote walisimama. Hebu kimu swala.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Watu wote walikuwa wameketi, na ukikuwa msikiti swala kabla ijaanza, watu wote wanakuanga wameketi, wakikimu, wakisoma maneno ya kijana amesoma, watu wote wanasimama kwa safu. Naam, tuendelee.
Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu,
Akasema Allahu Akbar kwa Kiarabu, kwa Kizungu the most blessed Allah, yaani Mungu ni mkuu. Allahu Akbar. Watu wakifanya hivyo wanaweka mikono hivi. Naam, tuendelee.
na watu wote waliitika amin, amin.
Naam, umeenda mbio sana, umeruka.
Inasema Ezra akakifunua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Naam, maana naam, naam,
Inasema maana alikuwa juu ya watu wote, na hapo alipokifungua watu wote walisimama.
naam, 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 Ezra,
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu, na watu wote waliitikia amin, amin,
naam, amin. Yani Suratul Fatiha, wakati tumesema Allahu Akbar, tunasoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Watu wote wakajibu
amin, amin.
Amin. Amin.
watu wote walijibu amin.
Amina.
Naam, endelea.
Inasema pamoja na kuinua mikono yao,
Naam, wakainua mikono yao, kisha
kisha wakainamisha vichwa vyao,
wakainamisha kwanza rukuu.
wakainamisha vichwa vyao, wakamsujudia Bwana,
Naam, wa Allahu Akbar, wakamsujudia Bwana
wakamsujudia Bwana kifudifudi
sujudu, wakamsujudia Bwana kifudifudi. Ndio hivyo.
Hivyo
kabisa
Na hiyo kitendo kinafanyika wapi?
msikitini.
msikitini
Kwa kanisa mimi sijawahi ona.
hautaona,
Ukienda kanisa ya Wahindi huwezi pata, ukienda ya Jaishina huwezi pata kitu kama hiyo, kwa Uislamu tu.
hautapata.
Sasa Uislamu wao ujijazie wapi? Wakina nani? Dini gani inafuata sheria ya Mwenyezi Mungu? Utapata state and way ni Uislamu peke yake. Naam, endeni vijana, asante sana. Naam, kufika hapo tunaitisha maswali. Kama uko na swali unataka kuuliza, kwa sababu kitu ya kwanza sisi Uislamu tunasema Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mungu hana mtoto kabisa, na Mungu yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa peke yake. Kunaye mtu ako na swali, na sisi tunafanya ibada ya pili ni kufunga, vile mitume wote walifunga. Watu wanauliza mbona Uislamu wanafunga siku 30 peke yake? Uislamu wanafunga siku 40. Wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani tunafunga 30 na Dhulhijja tunafunga siku 10. Kukumbuka wakati Musa alikuwa anatoa wana wa Israeli, sisi tunafunga Dhulhijja mwezi wa 12 tunafunga siku 10 ashara, na imetaja katika Qur'ani. Tunapata kitabu cha Qur'ani, nimeandikwa yote. Tumelazimisha kufunga mwezi wa Ramadhani Siku 10 zile za Dhulhijja ni siku bora, ukifunga unapata miaka 1000. Ukifunga zile siku 10 za Dhulhijja. Kama wewe kuenda hija, hujafaulu kwenda hija, ukikuwa hapa nchini Kenya ama nchi yoyote ambayo hujaenda hija, unafunga. Naam. Nani ako na swali? Kama uko na swali beba mkono hivi. Ndugu yangu, habari? Jamaa ako hapa amesikiza maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Habari? Naona uko na sister hapa. Habari? Kwa majina mimi naitwa Hassan, na wewe? Maureen. Na wewe? Andrew. Nawakaribisha hapa. Mketi kwa kiti. Njoo tu. Mimi nataka ushuhudie maandiko. Sikuulizi swali yoyote, unaketi tu. Na ndugu zangu, habari zenu? Njoo ndugu yangu. Simama. Njoo. Na wewe. Kijana simama.
Usiogope mwenyekiti bana.
Chunga hapo usianguke hapo. Nataka ukalie hapa usikize maandiko. Pale ni viti zenu. Ndio tunahitaji tuangalie vitabu, ushuhudie.
Karibie vitabu.
Usiseme Uislamu wamekuja kufundisha na sisi hatujaona andiko. Tazama hapa kwa vitabu karibu na Biblia. Sister mwenye naangalia nyumba, kuja pole hapa. Sikuulizi swali, pumzikia hapa. Yesu anasema mleteni mizigo wapumzishe. Naam, habari kijana wangu. Njoo, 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 njoo. Kuja hapa. Kuulizia ni hapa. Usikuwe na wasiwasi. Feel free.
Usiogope kiti.
Hapa. Na Uislamu mleteni maji. Watu wakunywe, kama uko na soda, keti hapa. Ndugu yangu. Aya, tunaanzia huyo mwenye ametangulia. Mpatie kipaza sauti.
Anayo.
Ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Iwe pia nawe.
Pia nao.
Pia nawe.
Jina lako?
Kennedy. Kennedy.
Kennedy. Uli Mkamba?
Mkikuyu.
Mkikuyu. Lakini kama ni mama Mkamba, Kennedy ni ya Wakamba, jina ya Wakamba. Sawa, tutoke huko. Uko na swali ya kuuliza Uislamu? Kwa sababu sisi Uislamu tunaamini Mungu ni mmoja na Yesu ni mtume kwa wana wa Israeli na Musa ni mtume kwa wana wa Israeli. Nabii Muhammad, yani Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kwa ulimwengu mzima. Uko na kaswali ya kuuliza Uislamu, swali yoyote kuhusu dini?
Swali ni Biblia sani ukweli ama sio ukweli?
Uliza. Biblia, labda tuiulize. Uko tayari tuiulize?
Naam, niko tayari.
Naam. Biblia iko sawa ama? Hebu nisoma dibaji.
Dibaji ya Biblia.
Kwanza usikie Biblia vile inazungumzia kuhusu jina la Mwenyezi Mungu. Sikia tu.
Dibaji.
Dibaji hapo.
Inasema, asikilize kwa makini.
Naam. Sikiza kwa makini na usome taratibu. Hiyo ni dibaji ya Biblia. Kwanza wanatafuta jina la Mwenyezi Mungu. Ilikuwa inaitwaje?
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Naam. Kazi yenyewe ilikuwa rahisi.
Matumizi mbalimbali
Matumizi mbalimbali
yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Naam.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova.
Kwa mfano, naam, jina la Mungu Kwanza Biblia inatuambia wakati walikuwa wanatafuta jina la Mwenyezi Mungu walikuwa wanafikiria. Sasa sisi hatujui wenye watu gani walikuwa wanafikiri. Kama ingekuwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, sikia Qur'ani. Qur'ani imejitolesheza. Nisomee Qur'ani 2:2.
Qur'ani 2:2.
Wewe sikia tu Qur'ani. Yaani haina shaka ndani yake.
Ni mwongozo.
Naam, kwa mchao Mungu. Naam.
Qur'ani 2:2 inasema,
Naam, sikiza polepole kitabu cha Waislamu, sikize tu inasema nini.
Inasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Hiki naam,
Ni uongozi, ni uongozi kwa wao wamchao Mwenyezi Mungu.
naam, naam, wanatuambia kama namcha Mwenyezi Mungu lazima utumie kitabu cha Qur'ani, ndio kitakuongoza vizuri. Kitakwambia Nabii Isa ametumwa kwa wana wa Israeli, inasema ndio. Kitakwambia Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Adam alikuwa Muislamu, na wewe utakubali ndio. Lakini mimi nashangaa kama wewe unasema Yesu alikuwa Mkristo, andiko tuonyeshe. Hebu mpatie kipaza sauti. Wewe si unaamini kabisa?
Naamini.
Nikikuuliza wewe si ni Mkristo?
Nitasema yes, lakini sina hakika.
Mimi nauliza, mimi ndio nauliza. Wewe ni Mkristo, si ndio?
Mimi ni Mkristo. Naam.
Tunapata Ukristo.
Naam.
Je, unaweza kunitolea dini ya Ukristo katika Biblia?
Hapana.
Kwa sababu hakuna. Lakini mimi naweza kutolea Uislamu ndani ya Qur'an, ipo. Ndio tunasemanga iko dosari, kwa sababu hiyo Biblia kuna maneno ya Mwenyezi Mungu tunakubali, iko ndani ya hiyo Biblia. Kuna maneno ya mitume iko, tunakubali. Sisi Uislamu tunakubali maneno ya Mwenyezi Mungu na mitume, lakini maneno ya watu hiyo tunakataa, kwa sababu maneno ya watu wanaweza weka mambo ya familia zao, kwa sababu wajisifu kidogo, kwa sababu ni binadamu na binadamu lazima kuwe apate sifa. Hata wewe ukikuwa na wewe ni tajiri, si lazima uzisifu.
Naam, kweli.
Ukiniita wewe Hassan, kuja fanya hivi, lazima ninyenyekee, nikuja haraka haraka nifanye. Ukweli morongo? Ndio kwa maana wewe ni nani?
Kweli.
Ni mkuu kwa kazi yako. Sasa ndio nakwambia, ukitaka upate mwenendo vizuri, lazima uingie kwa Uislamu, na Uislamu ndio itakuelekeza mwelekeo mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Umenielewa?
Nakuelewa kabisa.
Uko na swali lingine? Haya, pumzika, patia ndugu huyu wa left. Tunaenda vile imekuja swali moja moja, alafu aliye atakuja kuuliza swali ya pili ya pili. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Pia nawe pia.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Mulefu, na wewe?
Peter Mwangi.
Mwangi.
Yeah.
Horo nako.
Mwega.
Naam, nafika tu hapo, mimi sijui huko. Mimi natoka huko Uluyani huko. Najua juu juu tu kwa sababu tumekaa na Wakikuyu huko Nairobi, wapi. Nimetembea Kiambu nikihubiri neno kote Kiambu, Karaye, huko Kamango, kote tumezunguka tukihubiri hili neno tu. Naam, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Niko nayo.
Uliza, feel free. Up. Naam.
Tunaona Yesu alitumwa na Mungu, si ndio?
Naam. Naam.
Ili aje atufie dhambi zetu ambazo tumefanya. Katika kwa hii Qur'ani yenu nataka mfungue ambapo Mtume Muhammad alitumwa na Mungu akuje aokoe watu.
Naam. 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 Naam.
Tunaona Yesu asema, mimi ndimi njia na atakaye kwenda kwa Bwana lazima apitie kwangu.
Naam. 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 Lakini hakuna andiko inasema Yesu amekuja kukufia si dhambi zako.
Okay.
Iko
Prophet Elijah said that I'm going to send a son.
andiko.
Ninajua kwa Biblia imeandikwa, siko msomaji sana wa Biblia, lakini ipo, and I quote, inasema hivi, I the Lord,
Sasa tutolee andiko, maneno ya kichwa hatutaki. Naam. Naam. Tusaidie na hiyo andiko ndio mimi nikuonyeshe Muhammad ni kidume. Tuonyeshe kwa Biblia.
katika kitabu ya Mathayo,
Naam, Mathayo ngapi ngapi?
sitaweza jua ni mlango gani ama ni wapi, lakini mimi nataka unionyeshe ya kwamba Mtume Muhammad ametumwa na Mungu aje aokoe watu huku ulimwenguni.
Sasa. Na ulimwengu nisomee 21 Qur'ani, mimi nakujibu, singojee mtu ama nitafute 21 aya 107.
Yeah.
Direct, ujue kwamba Mtume Muhammad ni mtume wako, ni unafuata sheria zake, ni wewe tu wewe hujui.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni mtume wake hajajua hii.
Ni mtume wake na ajui. Hajajua, saa hii tumfundishe. Naam.
Inasema nasi hatukukutuma,
Naam. Nasi hatukutuma Nabii Muhammad, hatukukuleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
uwe
Rehema, rehema, rehema
unasikia, uwe kwa ulimwengu wote.
kabisa.
Teramuka.
Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad,
Naam. Mitume waliotangulia kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu.
kila mmoja, naam,
Mtume Muhammad peke yake
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
ndiye aliyepewa utukufu
ndiye aliyepewa utukufu na Mwenyezi Mungu wa kupeleka
wa kupelekwa kwa watu wote.
kwa watu wote. Mpatie maiki.
Anayo.
Wewe ni mtu ama si mtu?
Mimi ni mtu,
Mtume Muhammad ni nani?
lakini
Mtume Muhammad ni nani?
hapana, usiniingize box.
Rudia, rudia hapo ndugu yangu, subiri kidogo.
Kiza, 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 sikiza. Qurani yasema sisi, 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 sio Mungu anena pale, ni mtu anasema sisi, na ni kikundi cha watu wengi, na ndio maana Qurani inasema tumetumwa hapa, ni hapa, ni hapa inasomwa.
Chukua kitabu. Naam, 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 naam. Ni nani? Ni nani ananena? Ni nani anasema? Tuonyeshe nani ananena. Kwani Qurani ni ya nani? Sisi maana yake?
Wacha arudie tena.
Soma.
Nikipata sisi tunasimama. Inasema nasi, na usikilize kwa makini, nasi
Nasi, sio sisi, nasi sisi, nasi, nasi Mungu kwa utukufu yake.
Nasi kina nani? Nasi. Mungu sio nasi.
For example, na ngoja taratibu, ndugu yangu, taratibu, subiri kidogo, nisikize kwanza.
Mungu sio nasi. Mungu sio nasi. Tafadhali, Qurani inasema nasi. Aha.
Nikiongea unisikize, wewe ukiongea nikusikize, ndio tutaelewana.
Eh. Aha. Sawa sawa. Yeah.
Mimi nikiongea wewe ukiongea itakuwa ni majibashia hatu, hakuna mwenye ataelewa.
Okay.
Tuko hapa kufundishana.
Yeah.
Sikia, Mungu akisema, mimi natoa example moja. Tuko Kenya, si ndio? Rais ako nyumba yake ni State House, si ndio? Akisema, akikuja hapa seme nasi tulijenga hii barabara. Kwani uliona rais akijenga? Anatumia kwa ukubwa yake. Na Mungu hapa aya hiyo anatumia kwa ukubwa wake. Hiyo ni mfano ukubwa yake, uzito wake. Hata Biblia inasema hivyo, nikuonyeshe.
Wapi?
Soma Mwanzo 1:26. Soma tu Mwanzo ni 27.
1:26.
Naam.
Hii inasema Mungu akasema na tumfanye.
Naam. Mungu akasema. Ngoja mpatie mic. Mungu akasema, wakasema na nani?
Mungu akasema, lakini Qurani inasema nasi.
Na nani? Wachana na Qur'ani.
Mungu asema hapo ni, sikiza kaka, sikiza hapo ni Mungu asema, maana yake ni Mungu ananena, asema hivi, naye Qurani inasema nasi.
Hata Qur'ani. Sawa. Haya, endelea. Ngoja. Endelea.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Ngoja kwanza. Mimi nimesema na kuonyesha example. Endelea andiko.
Inasema Mungu akasema na tumfanye.
Mungu akasema, naam, na tumfanye. Hiyo ni wingi.
Ni wingi.
Mpatie kipaza sauti.
Aha.
Walikuwa na nani? Mpatie kitabu angalie. Mimi nimwambie ni ukubwa wa Mwenyezi Mungu. Sasa ametulia.
Sijatulia, sikiza hapa, Mungu anena, lakini Qurani yenu yasema nasi.
Endelea. Endelea.
Mbona Mungu asemi na mimi hivi?
Sikia, endelea andiko hiyo.
Haya, na akasema, sikiza, nimesomea
Usikwame hapo juu. Endelea. Mungu akasema na tumfanye, na tumfanye.
na tu.
Hiyo ni wingi. Kama umesoma Kiswahili sanifu, kila mtu hapa ameelewa. Hapa ametumia kwa wingi. Ukweli wa morongo, wasikizaji, ukweli wa morongo.
Kweli.
Sio ni wingi. Hata Qur'ani imetumika kwa wingi, ni Kiswahili hicho. Kama rais akisema tukuje kujenga manyumba hapa, utamuona rais akipanda juu akijenga, lakini kishaisha atasema tulijenga nini? Nyumba. Hiyo ni wingi kwa sababu yeye ndio kiongozi.
Haya, sikiza kaka, nimekuelewa.
Umenielewa? Basi swali yako.
Sikiza, sikiza, sikiza. Mungu asema tumfanye mtu.
Naam. Naam.
Hapa yaonekana Mungu azungumzia watu wengi akisema wacha tumuumbe mtu tunayefanana, lakini Korani inasema nasi.
Endelea. Hapo uko sawa? Endelea na hiyo aya.
Kina nani hawa?
Hebu mpatie basi, mpatie Biblia.
Mungu hayupo hapo.
Endelea na hiyo basi, nifundishe watu.
Hatari.
Huyu anabushana sana. Endelea na hiyo basi, tupatie huyo aulize swali.
Anasema Mungu yuko hapa. Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu,
Mungu akasema, na tumfanye mtu, na tumfanye mtu na nani?
na tumfanye mtu kwa sura yetu.
Kwa sura yetu. Wewe unafanana na Mungu? Eh? Mungu anaonekana? Tuonyeshe kwa andiko, Mungu anaonekana, anafanana na wewe. Mungu akifanana na wewe sasa, mzungu ataleta picha ya mzungu hapa aseme ni huyu ni familia, huyu ni Yesu, huyu ni Mungu. Angeleta kweli? Angeleta kama anafanana na wewe. Haya, patia huyo maiki.
Mimi nataka nikuulize swali moja.
Ngoja kwanza hapa kujuliana kwanza, kisha unauliza swali.
Naitwa Njoroge.
Ngoja, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Sio pamoja nawe.
Kwa majina,
Njoroge.
uko na jina moja tu.
Si lazima nikuwe na mengi.
Mimi naitwa Hassan Mlefu.
Mimi naitwa Njoroge mfupi.
Haya, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Sasa nataka kuuliza Waislamu namna hii.
Naam.
Kwa sababu wewe
Sikiza hiyo swali, aliye anakuja kujibu. Naam.
utajibu.
Mimi utaki yeye?
Unamtambua Nabii Isa.
Eh?
Unamtambua Nabii Isa.
Kabisa 100%.
Haya, Muhammad na Nabii Isa, nani aliajiriwa kwamba yeye ndiye atakuwa wa kuokoa ulimwengu?
Naam. Naam. Ulimwengu ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ni uongo my friend.
Si usome Qur'ani na tusome hiyo Qur'ani na tusome Biblia. Nisomee hiyo hiyo Qur'ani, hiyo Qur'ani 21:107.
Inasema nasi hatukukutuma, hatukukuleta
Naam. Nasi hatukutuma, hatukukuleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa rehma, kuwa rehma.
ila uwe rehema, ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Hiyo imeandikwa twende 61. Yesu, we Yesu, na wewe huko ulitumwa kwa kina nani? Kwa ulimwengu mzima ama kwa kabila 12 ama kwa wana wa Israeli? Nisomee 61 aya yake ya 6. Hiyo tunajibu hivyo.
61
Alafu tunaenda kwa Biblia tumwambie Yesu, wewe ni nani kwa Mungu? Ulitumwa wapi?
61:6 inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Inasema nini? Na wakumbushe alipo Yesu asema Yesu kuambia Mayahudi,
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli,
enyi wana wa Israeli,
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenyu kwa Bani Israeli.
Inasema nisadikishaye
Naam, kwanza nisadikishaye yenye alikuwa kabla yeye kani Torati, Zaburi na kutoa habari njema,
yaliyokuwa kabla yangu katika Torati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu,
kwa sababu yeye ni kitabu chake ni cha habari njema, yani Injili, maana yake habari njema. Yenye atatoa habari njema, mtume atakaokuja nyuma yake
ambaye jina lake
ambaye jina lake litakuwa Ahmed au je, katika Biblia haya maneno yenye Qur'ani imesema yamo ama hayuko?
litakuwa Ahmad au Muhammad.
Nisomee Yohana 17:3 kwanza.
Yohana 17:3
Yesu ananukuu katika Yohana 17:3. Ukikuwa na kalamu andika, uende kusoma Biblia yako.
inasema, 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu,
Naam. Yesu anatuambia ukitaka eternal life, uzima wa milele ndio huu.
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
Na uzima wa milele ndio huu. Wakutambua wewe Mungu wa kweli wa pekee na kweli.
na Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo,
Yesu nani? Yesu nani? Muonyeshe, angalie kabisa.
Yesu Kristo, Yesu Kristo uliyemtuma.
Yesu nani? Aliye Yesu anasema hivi. Je, Yesu hiyo haikuisha. Mwanamke Mkanaani alikuja kwa Yesu.
Yesu alimjibu nini? Nisomee Mathayo 15:24, tumpatie maiki
Mathayo 15
aone, muonyeshe kwa maandiko.
Inasema, akajibu akasema,
Naam. Yesu akamwambia ule mwanamke, akamwambia nini?
akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, waliopotea waliopotea ya Israeli.
Sikutuma si ile kwa kondoo waliopotea kwa kondoo kwa kondoo ya nyumba Patia kipaza sauti.
Anayo.
Umepata habari?
Sasa kondoo Israeli jina nani?
Si ni wana wa Israeli?
Sisi ni Waisraeli, Waislamu.
Sisi si Israeli, sisi ndio Waislamu.
Sasa wewe ni Waislamu, lakini ametumwa kwa kondoo.
Na kuonyesha Yesu anathibitisha katika Biblia.
Haya, wacha nikuulize swali moja.
Ngoja kidogo, tujamaliza hapo. Mimi nakuuliza we, uko na aya Yesu anasema nimetuma kwa ulimwengu mzima? Hata iko kwa Qur'ani.
Wewe umesoma ni kwa kondoo Israeli.
Kwani Israeli maana yake ni nini?
Wewe ni kondoo Israeli, wewe uko Muislamu.
Mimi si Mwisraeli, mimi ni Mkenya, tena Mluya.
Haya, sasa wewe sasa ndio wewe ni Mluya. Lakini hii Qurani imeandikwa, ngoja kidogo, Qurani imeandikwa na kina nani?
Mkenya Mluya, siko huko. Qur'ani imeandika na nani? Hebu mpatie.
Kwanza nijibu.
Yenyewe inajijibu. Qur'ani inasema yeye yenyewe inajijibu.
Wewe
3:3 Qur'ani.
hata unajua imeandikwa na nani Qurani?
Mpatie kipaza sauti.
Si ni mtu.
Sio mtu.
Imeandikwa na nani?
Mpatie kipaza sauti.
Alafu mna waste time, mna waste time bwana.
Udanganya watu, my friend.
Tunadanganya watu. Wewe unasema ukweli. Imeandika na binadamu, tuonyeshe kwa maandiko. Ukisema ni ukweli yako, atuonyeshe. Ama wenye wanasikiza, si ni ukweli? Atuambie hii Qur'ani inatudanganya, imeandika na mtu, aseme huyo mtu ni nani aliandika. Usiseme Muhammad, Muhammad hakuacha kitabu, aliwacha watu wanahifadhi. Qur'ani imekuja ni kiraa. Ukisikia kitu inaitwa Qur'ani, maana yake ni kiraha. Maana ya Qur'ani ni kiraha. Hivi ni kuhifadhi, ni kujua kitu kwa ikram, una kram. Hata hii Qur'ani ukakata ukachoma Qur'ani zote duniani, mimi nitaisoma Qur'ani bado iko kwa akili. Nikikufa niseme soma vile ulikuwa unasoma duniani, nitaanza kusoma a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim mpaka mwisho. Lakini wewe ukikufa uulize soma Biblia ulikuwa unasoma, hata huwezi jua. Mwanzo mwanzo umenyamaza. Kwa sababu nini? Hukuhifadhi. Naam, nakaribisha mwalimu wangu. Umechelewa hata.
Shukran Hassan Mulefu, mwenyekiti.
Melamba Mike.
Kweli kweli, hebu mpe huyo macho ini ameweka juu hapo nimsikilize.
Macho 4.
Naam.
Haya haya.
Tusubiri kwanza. Subiri. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Pia nawe.
Asante. Mimi naitwa Ali. Yesu alinitoa kanisani akanipeleka msikitini. Wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Peter na Yesu ni Bwana na nimeokoka na niko hapo hapo kabisa.
Wewe umeokoka? Asante. Unasemaje tuulize Yesu kama umeokoka?
Muulize.
19:23 Mathayo. Fanya haraka kijana.
19.
Aha.
19 ngapi? 27.
23.
23.
Aha.
Hii inasema Yesu akaambia wanafunzi wake, amini amini nawaambia ya kwamba haitakuwa shida.
Ndio. Ndio. Aha. Rudia tena taratibu. Wanafunzi wake walienda kumuuliza habari za kufanya nini?
Kuokoka
Vizuri, mpe Yesu ajibu kama umeokoka. Fanya haraka kijana. Fanya haraka, mpe mic.
Yesu akawakazia macho.
Wewe sikiliza, wewe macho ine, mpe mic. Mtu akikukazia macho ni jambo jema.
sio jema.
Mpe, maliza.
Akawakazia macho akawaambia, wanadamu, kwa mwanadamu hilo haliwezekani.
Aha. Kwa mwanadamu, kwa wanadamu mpe.
Anayo.
Kumbe kwa wanadamu kuokoka ifanye nini? Hiyo alikuwa hana, msogezee. Hiyo ulikuwa una.
Haya, haiwezekani.
Subiri kwanza. Kwa mwanadamu kufanya nini iwezekani?
Haya,
Si nisikilize, jibu, hebu mpe huyu. Mpe maiki.
Sikiza.
Rafiki yangu hatubishani.
Siwache nikujibu.
Jibu Biblia inavyosema.
Okay, lakini amuendelee mbele, inasema bali kwa Mungu yote yawezekana.
Inasema nini? Maliza, maliza. Yote ya. Lakini kuokoka ifanye nini? Mpe huyu.
Yawezekana kwa Mungu.
Rudia tena. Mpe maiki, mpe maiki, rudia.
Yawezekana kwa Mungu.
Inasema
Aha. Rudia. Ndio.
na nani basi?
Hebu Yakobo 1:19 kwanza, alafu rudie hilo andiko. Fanya haraka.
Yakobo
1:19.
1:19 inasema, anasema hapana, sio sikize.
Harakisha kijana. Soma hiyo.
Haya, mnajua ndugu,
Hiyo ni dawa yako macho ile. Haya unajua ndugu.
haya mnajua ndugu zangu wapenzi, kila mtu awe mwepesi wa kusikia,
Ndio. Asante. Ehe. Wewe macho ile, Biblia inasema uwe mwepesi wa kusikia, ni uko na masikio mbili, macho mbili, mapua mbili, mdomo moja. Yaani sikia sana, ona sana, sema kidogo. Maliza.
basi si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Ehe. Wala mpe.
Anayo.
Rudia Biblia, mfungulia tusomee. Mathayo 19:23.
Asikiza. Mnasoma nusu, wengine mmalizie.
Asoma rafiki yangu, soma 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 soma. Soma.
Haya.
Taratibu tu, soma.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu 23.
Aha. Ngapi ngapi?
Haya, mlango ni 19.
Soma. Aha.
Wacha nianze hapo 25 tu.
Aha, 25 ni anzia 23 rafiki yangu.
23 basi.
Ehe.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Aha. Ndio. Ehe. Ndio. Eh. Ndio.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ehe. Ndio. Ndio.
Wanafunzi waliposikia
Wanafunzi waliposikia hii habari wakafanyeje?
wakashangaa
Yaani hakuna mtu tena mwenye anaweza ingia huko. Ehe.
mno, wakasema, wakisema, kina nani
Ndio. Ehe. Ndio. Wanafunzi ndio wanasemea Yesu, wanamwambia nini?
ya ni nani basi awezaye kuokoka?
Kufanya nini? Tulia. Kumbe Yesu ameulizwa nini?
Yesu akaulizwa na wanafunzi wake kuokoka.
Ni nani afanyaye nini? Maliza.
26, Yesu akawakazia macho.
Ina maana hili jambo la kuuliza Yesu nani awezaye kuokoka lilifurahisha Yesu, lilimkasirisha ndiye akaze macho.
Lakini sikiza, Yesu akawakazia macho kwa sababu Yesu alitumwa na Mungu kuja.
Ndio nasema hivi, lilimfurahisha, lilimkasirisha. Subiri, subiri, hapo hapo, hapo hapo kwanza.
Nisikize, nisikize, nisikize.
Huko tutakuja kwa kutumwa.
Yesu alitumwa na Mungu kuja kuokoa binadamu, na ndio maana aliwakazia macho.
Hapo hapo.
Haya, tuendelee. Akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, kuokoka haiwezekani, lakini
Nini hiyo? Ifanye nini? Kwa subiri, subiri, kwa kina nani?
sikiza, sikiza, kwa binadamu niko binadamu,
Sinasikiza, kwa kina nani? Kwa kina nani? Wewe ni binadamu, si binadamu? Kwa hivyo kuokoka kwako ifanye nini?
yawezekana. Wacha tumalizie my friend, wacha tumalizie.
Malizia rafiki yangu, malizia. Malizia.
Mbali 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 kwa Mungu yote yawezekana, na ndio maana Yesu manake ni mtume aliyetumwa na Mungu, yote yawezekana.
Mungu yote.
Hiyo siwezi kanganywa na mtu, na Mungu ni Mungu.
Subiri. Kwa hivyo Yesu alitumwa na nani? Kwa hivyo sio Mungu. Allah. Kumbe Yesu ni Mungu na alitumwa na nani?
Yesu sio Mungu, lakini alitumwa na Mungu.
Oh. Vizuri.
Wacha kunikanganya.
Vizuri. Anayetumwa na Mungu anakuwa nani?
Ni mtume
Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
wa Mungu.
Vizuri sana rafiki yangu, na hiyo ndio kauli ya Waislamu.
Hapa hatuko kwa Islamu.
Yesu ni mtume wa Mungu.
Nataka kuonyesha ya kwamba mimi nakuonyesha ya kwamba
Ndio nakuambia hivi, subiri kwanza. Subiri kwanza. Hatujakuja kubishana rafiki yangu. Tusikae kama tunabishana.
hiyo ni ukweli.
Hapa ukiuliza unajibiwa na nikikuuliza unanijibu. Kama uwezi unampa mwingine.
Ya.
Tusibishane rafiki yangu.
Ni ukweli.
Nakuuliza hivi, wewe umeokoka uokovu gani? Kwa sababu uokovu wa Biblia ni uokovu wa siku ya mwisho. Yaani sisi tunasema umeokoka ukiepukana na jehanamu unaingia paradise. Hiyo ndiyo kuokoka. Na Yesu ndiye akasema kwa mwanadamu hiyo haiwezekani. 1:5 haraka wa Petro. Fanya haraka. Sikiliza uokovu rafiki yangu wa Biblia. Sio hapa kanisani akitembea na Yesu, amen, haleluya, amen. Huko Fanya haraka kijana.
Ngapi?
1:5 waraka wa Petro.
1:5 waraka wa Petro.
Waraka wa Petro. Fanya haraka kijana. Ndio.
Inasema nyinyi mnalindwa na nguvu za Mungu.
Aha. Sisi ndio rafiki yangu, ndio pale ikasema kwa Mungu yote yawezekana. Mungu ndiye atatuokoa, lakini si wewe useme umeokoka. Umeokoka, umeokolewa na nani? Fanya haraka.
Inasema nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
Safi. Kwanza wewe, hii kuokolewa kwetu kwanza ni njia ya imani. Mungu ndiye atatulinda. Fanya haraka.
hata mpate wokovu,
Wewe sikiliza, hata tupate uokovu.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ehe, siku mpe.
Anayo.
Kumbe uokovu ni wa siku wa, na ndio Qur'ani inasema sisi hebu mpe huyu kwanza 2:21 Qur'ani, sikiliza hiyo. Uokovu ni siku ya mwisho rafiki yangu, usiende jehanamu, ndio unaenda paradise. Na ukisema wewe umeokoka, ina maana hebu mpe. Mtu mwenye ameokoka hana nini?
Lakini siku ya mwisho, sikiza, siku ya mwisho hatuijui, manake hatuijui siku ya mwisho.
Subiri, hana nini? Ndio maana tumeambiwa siku ya mwisho ndio tukafanywa nini?
So wokovu ni lazima tuwe nao.
Ah, siku gani?
Ya mwisho tu, hatujui siku ya mwisho ni gani.
Siku ya mwisho. Siku ya mwisho mpe mic 2:21. Yaani siku ya mwisho. Kwa hivyo wewe madai yako ya kusema wewe umeokoka ni ya uongo rafiki yangu, kwa sababu siku ya mwisho haijafika.
2:21
Fanya haraka kijana.
inasema enyi watu,
Umeokolewa na damu ya Yesu Kristo wapi? Fanya haraka.
enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi,
Ndio. Safi. Sikiliza, sisi wewe macho tunaambiwa tuabudu Mwenyezi Mungu yetu aliyetuumba sisi
ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yetu,
na nani? Na wale waliumbwa kabla sisi hatujakuja. Ehe.
ili mpate kuokoka.
Tufanye nini? Ehe. Mpe.
Anayo.
Kumbe sisi tutaabudu Mwenyezi Mungu ndiyo siku ya mwisho tupate kufanya nini? Imeisha betri mic.
Kuokoka.
Vizuri rafiki yangu, unajua ujanja sisi hatupendi. Yaani unajua kujitetea ni kotini, statement police station, imani yako kanisani, yangu msikitini. Hapo kuna nini rafiki yangu mbele yako?
Kuna Korani na
Na nini? Hiyo ndio hapa isimeme, sio maoni. Hiyo hapa ndio iseme. Kisha ukasema hivi, Yesu alitumwa aje kukufia dhambi zako. Kwa hivyo wewe una nini? Una nini?
dhambi.
Vizuri. 1:8 waraka wa Yohana. Fanya haraka kijana. Huyo mchungaji hana dhambi. Fanya haraka, fanya haraka.
Waraka wa Yohana 1:8
Ndio. Kila siku anawaambia tembea na Yesu, amen, haleluya, amen. Twende kijana.
inasema tukisema kwamba hatuna dhambi,
Aha. Kama huyu mchungaji akisema kwamba hana dhambi,
tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu.
safi, wala mpe chombo.
Anayo.
Kumbe wewe ukisema una dhambi unafanya nini?
Sikiza, sikiza kaka, umeniulizaje Yesu alikuja kufanya nini?
Asema hivi,
Kutukufia kwa dhambi.
ndio nikakuuliza, akikuwa amekukufia kwa uko na dhambi?
Sijasema sina dhambi, niko na dhambi.
Kama uko na dhambi kumbe unatubu kila siku. Ina maana Yesu hakukubebea nini?
Alinibebea alifia msalabani juu yangu.
Ala, na kama na subiri, wewe kanisani si kila siku unaimbisha watu na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku ile inakuja. Ni kweli ni uongo?
Kila mtu atabeba msalaba wake.
Wewe utabeba yako na Yesu abebe ya.
Yesu atabeba.
Yesu ako na dhambi yana.
Hana
1:29 Yohana, maneno ya uongo kanisani. Fanya haraka kijana.
Moja.
Fanya haraka, fanya haraka.
Waraka wa Yohana, Yohana mwenyewe, Yohana wa Zebedayo, inasema siku ya pili yake
Yohana, mwana wa Zebedayo. Fanya haraka. Aha. Itieni mila yangu ya Mathayo.
Mathayo, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole wa moyo na mnyenyekevu.
Itieni mji kwa kuwa na nini?
Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenyu.
Safi. Asante. Safi. Safi.
Kwa maana
Ehe. Ndio.
nira yangu ni laini na mzigo wangu,
Safi. Ati Yesu ako na nini?
ako na mzigo, na mzigo wangu ni mwepesi.
Ni nini? Mpe chombo.
Anayo.
Yesu ana nini? Msogezee, some hiyo ulikuwa una. Soma kwanza hiyo.
Mzigo wake ni mwepesi.
Ndio kila siku toa ndugu, toa dada, ulicho nacho na Mungu anakuona mpaka mfukoni.
Umeniuliza Yesu kama ana dhambi?
Mimi nimekuuliza hivi, Yesu ana mzigo wake na wewe Nini?
Lakini mzigo wake ni mwepesi.
Na wako ni nini?
Burden zake
Wako wewe, wako ni
sinimbio wangu ni mzito ama mwepesi?
Vizuri, vizuri rafiki yangu, mpe mic. Mpe mic rafiki yangu, pumua. Breathe in, breathe out. Mpe mic. Sasa rafiki yangu, unasemaje tuulize Yesu kama alikufa ama hakufa? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wama kataluhu wama salabuhu. Yaani kwa Kiarabu hiyo Mwenyezi Mungu anasema hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni Yesu, lakini sio Yesu. Na ndio ujue sio Yesu rafiki yangu, sikiliza 7:7 Mathayo. Fanya haraka kijana. Fanya haraka, fanya haraka.
Mathayo inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Ombeni nani? Bisheni, ndio mpe chombo. Kumbe Yesu anatufunza tuombe, tutafanya nini?
Tafunguliwa.
Wakati Yesu alitaka kufa, aliomba Mungu hakuomba?
Aliomba,
Ina maana kwa kuwa Yesu anasema ukiomba utapewa, Yesu alipewa, alinyimwa?
alipewa.
Vizuri, ina maana hakufanyeje? Sio mimi, ina maana hakufanyeje? 5:7 Waibrania, sikiliza akipewa. Fanya haraka kijana.
Waibrania 5:7 inasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa kumtoa katika mauti, maombi na dua,
5:7. Yeye safi ali aweza safi, ndiyo. Sikiliza macho ile, Yesu alilia na dua aliomba.
pamoja na kulia sana,
Yesu alikuwa analia usiku na mchana.
pamoja na kulia sana, akasikilizwa kwa ajili alivyokuwa mcha Mungu.
Safi. Yesu alisikilizwa. Mpe.
Anayo.
Wewe kama una swali kaa chini, kama ni ushabiki kwa ball, mpe maiki. Kumbe Yesu anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea nani? Ama irudiwe? Mpe arudie. Rudia. Yaani mchungaji hapa ni mahali pake hapa.
Inasema
Mpe maiki mchungaji. Rudia andiko.
yeye siku hizo za mwili wake, siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua,
Yeye Yesu huyo safi, ndiyo, ndiyo. Yesu aliomba dua rafiki yangu na maombi sana.
pamoja na kulia sana na machozi,
Yaani Yesu alikuwa analia zaidi.
akasikilizwa kwa ajili alivyokuwa mcha Mungu.
Yesu akasikilizwa. Mpe chombo. Kumbe Yesu alipotaka kufa alisikilizwa na Mungu akafanya nini? Lakini lazima upige Biblia ili uwe mpasta mkweli rafiki yangu. Mimi wala sina matatizo.
Sikiza, nimesema aje?
Aha.
Naenda.
Yesu alifanya nini
Ni waimbo Masai.
Aliomba asife,
Yule jamaa wa mkoko akifika, patie 120.
ili afanye na akafanya nini?
150 iko sawa, si ndio?
Akaondolewa nini?
akaondolewa mautini
Leo tuko chini sana, sisi tungoja fike na kesho.
Na Biblia inasema aje?
aje
Ombeni na utafanya nini?
Alafu changa leo baada ya Ishai.
utapewa. Ina
Utapewa, si ndio?
Changa baada ya Ishai.
maana Yesu alipotaka kuuawa aliombe asifanye nini?
Waambie ile shida iko. Mimi pia naongea na watu nje nje huku tuone.
Mathayo 26:39.
Patie tu 150 nimeongea mkokoteni nitalipa.
Unadhania iko?
Sikiza, wacha kukimbia.
Kukomboa mkokoteni nitalipa. Unajua hiyo ni service yake.
Aliomba asifanye nini?
Asiuawe.
Ya mkokoteni mimi nitampea.
Na nani?
Na mpe huyo na nani?
Uko nayo Mimi sina,
Mpe huyu. 18, 14 Yohana. Nani huyo? Fanya haraka.
Fanya aje sasa?
18 14
14 Yohana. Na umsongezee hiyo mchungaji kwa sababu huyo alikuwa hana hiyo.
Tuchukulie pale kwa mama, alafu tutamrudishia baadaye.
inasema naye
Sikiliza, aliyetaka kuwa Yesu anaitwa Kayafa, sio Mungu.
Mimi najua siendi hiyo area.
Kayafa ni yule aliyewapa
Ndio.
Wacha nitauliza huyu
Wayahudi
Shauri
kama uko nayo. Nani?
ile shauri ya kwamba
Huyu mwenye anachukua
ndio
yafaa mtu mmoja
Huyo atampea.
afe,
afe kwa ajili ya watu.
Tutakuulizia tu.
mpe chombo.
Mimi nitapeana kwa mkoko huko.
Anayo.
Sawa, haina shida.
Kumbe ni nani huyo alikuwa anatafuta Yesu?
Kayafa.
150 nimeongea na yeye. Kwenda na kurudi.
Sio nani?
Sawa.
Mungu hakuna mahali alikuwa anatafuta Yesu amuue.
Vizuri, lakini Kayafa kumbe ndiye alikuwa anatafuta Yesu amuue. Ndio Yesu akaomba Mungu asifanye nini?
Lakini sikiza, sikiza, manake Yesu alikuwa mtume wa Mungu na Yesu alikuwa amekuja kuokoa wa binadamu,
Lakini nimefanya kanisa mingi, lakini leta. Ndio. Aha. Nani? Wana wa Israeli kweli?
binadamu, si ndio?
Ndio kweli.
Nani?
Alikuja kuokoa.
Sikiza, nani? Juu mnashinda hapa ni Qur'ani sijui hapa ni nini? Tuonyesheni ambapo Mtume Muhammad alikuwa amekuja kuokoa watu na alifia watu, na yeye ndio njia, na yeye ndio tutaamini, na yeye tunajua yeye Mtume Muhammad yeye ni mtume wa Mungu.
Haya, maiki ni yako. Umesema Yesu alitumwa kuja okoe nini?
Ulimwengu.
Haya, wewe na Yesu nani mkweli? Wewe na Yesu nani kweli?
Yesu.
17:9 Yohana. Fanya haraka.
Fanya haraka kijana.
Inasema mimi nawaombea hao,
Aha. Macho ine Yesu anasema mimi nawaombea hao.
mimi nawaombea hao, siwaombee ulimwengu, bali hao ulionipa anayo.
Siombei bali mpe. Kumbe Yesu ombei wapi? Msogezee. Unaona ulikuwa una hiyo. Msogezee. Rudia, mpe asome mwenyewe.
Haya, sikiza.
Ndio tunataka kuchunguza makanisa za Kenya.
Sikiza.
Soma hiyo.
Sikiza.
Aha.
Mimi nawaombea hao. Kina nani?
Hao ni haya.
Kina nani? Hao kina nani?
Nijibu.
Si ni binadamu?
Nijibu hao ni akina nani?
Binadamu.
Nijibu.
Haya.
Nijibu nisijibu.
Siwaombei ulimwengu mbali hao ulionipa.
Siuombei Ehe. Hao ulio Yesu.
Kina nani? Binadamu.
Subiri. Ni binadamu lakini kina nani?
Si ni sisi? Si ni mimi na wewe?
15:24 Mathayo. Hapana.
Wewe unafaa kuombewa.
Sio mimi.
Hai.
5:31 Matendo, sio mimi. 5:31 Matendo, sio mimi. Ni kweli Yesu alikuwa anaombea watu lakini alikuwa anaombea nani? 5:31 Matendo.
Matendo 5:31
Fanya haraka kijana. Ndio. Ndio.
Inasema hivi, mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu
Mtu huyo ndio. Safi. Sikiliza, huyo ni Yesu, huyo awe mkuu Yesu.
na Mwokozi.
Na Yesu ni kweli rafiki yangu ni Mwokozi
Awape Waisraeli toba, Waisraeli toba na msamaha wa dhambi anayo.
wa Kenya. Na nini? Mpe chombo. Kumbe Yesu ni kweli alikuja kuokoa, lakini alikuja kuokoa wana wa Israeli.
Na sisi ni wana wa Israeli.
Wewe ni Mwisraeli kabisa.
Kabisa.
9:7 Yoshua, wewe ni Mwisraeli.
Waisraeli.
Ndio.
Yoshua.
Aha.
Yoshua ngapi?
Alafu Israeli ni kondoo, lakini mimi naona wewe ni mtu. Fanya haraka kijana.
Yoshua.
Ehe.
Yoshua 9:7.
Aha.
Aha, Yoshua 9:7.
Umeiona?
Nimeiona.
Fanya haraka kijana.
Niko nayo sadakta.
Ndio.
Inasema basi watu wa Israeli wakaambiwa 9:7.
Ehe. Ndio. 9:7. Ndio.
Ndio hiyo.
Yoshua.
Hosea ama Yoshua?
Yoshua.
Yoshua ndio hiyo 9:7.
Hosea, soma hiyo nzuri.
Hosea.
Ehe.
Inasema Hosea.
Ndio. Fanya haraka.
Inasema Hosea 9:7.
Ehe. Fanya haraka kijana.
Hosea.
Fanya haraka.
Hosea inasema hivi.
Huyu ni Mwisraeli, tunataka tujue ni kweli ni uongo. Fanya haraka. Fanya haraka rafiki yangu. Rafiki yangu, ni kweli Yesu alikuja kuokoa, lakini alikuja kuokoa na Waisraeli kabila 12.
Inasema
Na wewe sijui ni Mkikuyu na mimi ni Mkikuyu. Yesu hata hakuwa Kikuyu, ajui Kikuyu, ajui Kijaluo, ajui Kiluhya. Yesu alikuwa anaongea Aramaic language rafiki yangu. Hakuacha Wakikuyu duniani, hakuacha Wakristo rafiki yangu Yesu. Yesu ana habari na wewe. Na umenifurahisha, subiri, na kijana ulinifurahisha, ulisema Yesu ndiyo njia.
inasema
Sasa hapo ndo tunakuja tumalizie. Sisi tunaswali mara 5 kwa siku Waislamu, na Biblia yako inakwambia uswali mara 5 kwa siku wewe, lakini wewe ni mpinga Kristo, unaswali Sunday peke yake, unatoa viatu kwa nyumba, kanisani unaingia nazo. Fanya haraka.
Inasema Yoshua 7:12, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Aha. 7:12. Kama huyo rafiki yako, huyo ni mwana wa Israeli. Safi. Ndio. Mpe.
Anayo.
Kumbe Waisraeli wamefanywa nini?
Wamelaaniwa na nani?
Kwa hivyo wewe umelaaniwa, mpe arudie, nani amewalaani? Maliza.
Inasema ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Ndio. Safi. Ndio. Safi. Ndio.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena.
Mpe. Nani anasema mimi? Nani alikuwa anaongea kwa Yoshua? Umsogezee. Alafu unaweza umwakishia tochi rafiki yangu, kwa sababu naona imekuwa matatizo. Mwakishie tochi dakika moja tufunge. Mwakishie tochi hiyo rafiki yangu, wala usipate matatizo. Rafiki yangu, yani wewe, nataka tumalize kwa sababu umesema andiko gani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuja kuokoa watu. Mimi sina haja ya kukutolea Qur'ani kwa sababu unasema uiamini. Efeso 1:13, msomaji tumalize. Chukua maiki. Efeso 1:13, Muhammad wapi anaokoa watu?
Efeso 1:13
Hiyo ulikuwa una mchungaji ufuatilishe. Soma hiyo.
inasema nanyi pia katika huyo.
Hebu mpe huyo. Mpe maiki.
Rafiki yangu, ukisikia huyo ni mtu ni kitu.
Lakini mbona mnasoma nusu nusu, hamtaki kumalizia jibu yake?
Malizia, unataka tumalizie andiko gani? Gani?
Mbona
Gani? Gani?
nikuulize huyu ya.
Ehe. Mimi si huyu mimi.
Okay, wacha turejee somo ambalo tulisoma hapa.
Huyu hayupo. Ehe. Maliza turudi, maliza turudi.
Alisema ya kwamba sikiza, sikiza, tulisema ya kwamba sisi sio mfano wa Mungu, si ndio?
Maliza turudi, fanya haraka. Ngapi ngapi? Wewe subiri kwanza, mimi tulikuwa kulaaniwa kwa wana wa Israeli.
Sikiza, hiyo ndio nataka tuwamalizie nanyi.
Sawa? Oh, unasema Mwanzo 1:26.
Wacha nimalizie hiyo mwanzo.
Huko ni kwingine.
Tulisema hatujalaaniwa, manake Mungu hawezi laani.
Kwa hivyo umekubali mmelaaniwa nyinyi. Soma. Ala, mbona hujarudia hapo? Ala, nani amelaani?
Alisema tuumbe mtu.